Katika kukutana na sokwe, utatambuaje kwamba huyu ndio Ferdinand? Yaani namna gani ambavyo wanavyomheshimu au kujua kwamba huyu ni mtawala, kama ilivyo sisi binadamu. Mtawala akifika mahali watu tunainuka, unajua kiongozi amefika. Je, na wao wako namna gani katika kuweza kutambua kwamba huu ni utawala na huyu ni mtawala anayetutawala?
Kwa ile swala la pili, tutamtambuaje kwamba Ferdinand sasa kafika? Ndio. Na kweli naomba hilo litokee kwamba tukutane na Ferdinand. Sokwe wanapenda kuheshimiwa. Wao kwa ujumla wao wanapenda kuona kwamba tunawaheshimu. Kwa hiyo tutakapokuwa tunakwenda tuhakikishe tunatembea. Tukiona wanakuja, tafadhali tutatakiwa kuwapisha. Inabidi tukae upande mmoja ili na wao wawe na upande wa kupita. Ikitokea kwamba sokwe mtu anakuja halafu wewe unaendelea kupita, you don't give them away, watakushughulikia, watatushughulikia. Kwa maana ya kwamba wanaweza wakatupiga. Kwa hiyo inabidi tuwapishe na tuonyeshe kwamba kweli tunawajali. Na mara nyingi huwa hatuwatazami namna hii. Ukiwatazama namna hii wanaona kama unawatishia. Yani ni vizuri sokwe akija unamwangalia, lakini unakuwa unapotezea. Sio vizuri kumtazama moja kwa moja namna hii. Ukimtazama moja kwa moja namna hii anaweza kujisikia vibaya kwamba unamtishia, kwamba na wewe una uwezo fulani. Kwa hiyo ni vizuri akija tunakaa upande mmoja, tutawaacha wanapita. Wakiamua kukaa kutazamana na sisi, basi tutakuwa tunawatazama, lakini unawapotezea, sio unawakazia tena macho hivi, wanakuwa hawapendi. Lakini ikitokea kwamba tukiwa na sokwe kwengine kundi, halafu yule kiongozi wao akaja Ferdinand, kwa vyovyote itajulikana kwa sababu anatoa sauti kwamba kiongozi amekuja, na wote wanatulia. Na akishatulia, si watakuwa wameshajulishwa ile sauti na wanaotoa inajulisha kwamba kiongozi amekuja. Kwa hiyo kama mtu alikuwa anacheza au anafanya nini, wote wanaacha, wanakuwa attention. Wakishakuwa attention, mara nyingi wanainama namna hii, alafu wanakuwa anawagusa kichwani, anawagusa, anawagusa, akimaliza basi wale wanaendelea na shughuli zao.
Bantuadventurestv.